Siku ya kwanza baada ya kuolewa na tajiri, dada aliyetoka kumaliza chuo IFM alianza kunyanyaswa na mabeki tatu. Beki tatu mmoja alimsukumia kwenye bustani, akaufunga mlango kwa ndani, akamfungulia mbwa mwenye njaa kali ambaye alikuwa bado hajazoeana na yule binti. Walimfanyia yule binti yote ili aondoke hapo nyumbani. Kwa bahati nzuri siku hiyo CEO aliwahi kurudi kutoka kazini. Mbwa alivyoona CEO anakuja akakimbia. Binti alianza kuwa na amani, alijua CEO ambaye ni kipofu amekuja kumwokoa. Kumbe lengo la CEO lilikuwa ni kumfukuza binti pale nyumbani kwake. Alikuwa anaamini mwanachuo wa IFM amempendea pesa zake. Ukiendelea kung'ang'ania kuishi kwenye nyumba yangu, nitahakikisha kila siku unapata mateso, utadhani uko kuzimu. Ndoa yetu ni shinikizo la wazazi, sijawahi kukupenda hata kidogo. CEO alijua yule demu ataogopa, ataamua kuondoka.
Mbwa wako amening'ata mkononi, amenichafua. Na wewe ni mtu ambaye hupendi kabisa uchafu wala harufu ya mbwa. Nitakufurahisha.
Akatabasamu, akamkimbilia CEO akamkumbatia kwa nguvu. Je, CEO na mabeki tatu wake watafanikiwa kumfukuza huyu mwanamke hapa nyumbani au watagonga mwamba? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetegwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usubscribe, usishare, usicomment, usilike. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Asante kwa kutazama FredFlix hadi hapa.